Karibu mtazamaji. Mazungumzo ya uwiano yanarejelewa hii leo huku upande wa Kenya Kwanza na Azimio wakitarajiwa kuratibu ajenda kuu ambazo zitazungumziwa kwenye mkutano huo. Mkutano huu unajiri baada ya naibu rais Rigathi Gachagua kupuuzilia mbali mazungumzo hayo na kusema kwamba yataambulia patupu. Seth Olale anahudhuria hafla hiyo katika ukumbi wa Bomas na kwa hivi sasa tunaungana naye moja kwa moja atujuze mengi zaidi. Kwako Seth.
Naam, tayari mkutano huo umeanza nyuma yangu katika jumba lile, na ni hapa ndipo viongozi hao wanachama wa kamati hiyo ya kitaifa ya mazungumzo ambayo yanajumuisha tu wawakilishi wa mrengo wote pande zote mbili, mrengo wa Kenya Kwanza na vile vile mrengo wa Azimio la Umoja. Mrengo wa Azimio la Umoja hii leo inaongozwa na Kalonzo Musyoka ambaye ni kinara na vile vile mkuu ama kiongozi wa chama cha Wiper, na vile vile mwenzake ambaye ni kiongozi wa chama cha DAP ambaye vile vile ni Eugene Wamalwa. Tayari viongozi hao wameshawasili na wako mle ndani. Upande wa Kenya Kwanza unawakilishwa na mbunge wa gavana wa Embu ambaye ni Cecily Mbarire ambaye anamshikilia tu kiongozi wa wengi katika bunge la taifa Kimani Ichung'wah ambaye hakuweza kufika hii leo, na kwa hivyo atakuwa tu anashikiliwa na mbunge ama gavana wa Embu ambaye ni Cecily Mbarire na vile vile mwenyekiti wa chama cha UDA, miongoni tu mwa viongozi wengine wa mrengo wa Kenya Kwanza, vile vile mbunge wa EALA ambaye ni Hassan Omar ni miongoni tu mwa viongozi ambao tayari wameweza kufika hapa. Na kama ulivyosema hapo awali ni kwamba shughuli ya leo itakuwa tu kuratibu ajenda ambayo itaweza kuzungumziwa kwa kina na pande hizi mbili. Kumbuka kwamba tayari spika wa seneti ambaye spika wa bunge la seneti ambaye ni Amason Kingi tayari amechapisha kwenye gazeti rasmi ile ya Gazette Notice kwamba kutakuwa tuna kikao maalum cha bunge la seneti itakapotimia siku ya Jumanne katika bunge la seneti ili tu kujadili tu mswada ambao unaweza kuhakikisha kwamba mikakati yoyote ambayo inahusu mazungumzo ya kitaifa inakuwa sheria. Kumbuka kwamba mswada huo tayari uliweza kupitishwa na bunge la taifa. Kwa hivyo wiki ijayo itakuwa ni zamu ya bunge la seneti kupitisha mswada hiyo, lakini kabla ya hayo wanachama ama viongozi ambao wanajumuisha kamati rasmi ya kitaifa ya mazungumzo nchini kwa sasa wanaendelea na mazungumzo hayo katika jumba lile ambalo liko nyuma yangu, na tunaambiwa kwamba mazungumzo hayo huenda yakachukua saa moja, saa mbili, lakini punde tu mazungumzo hayo yatakapokamilika, basi tunatarajia uongozi wa kamati hiyo ya kitaifa ya mazungumzo waweze kuzungumza na wanahabari. Bila shaka tumekita kambi hapa katika ukumbi wa Bomas na tutakuwa tunakupa taarifa kamili punde tu inapojiri.
Naam, shukran sana Seth Olale. Kama alivyosema mtazamaji, ili kuweza kupata kufahamu yatakayozungumzwa basi hii leo, tegea runinga Citizen TV kwenye taarifa zetu za saa 10, saa 1.